Wa sasa hivi. Ndio maana maandalizi ambayo tuko nayo, signing ambazo tumezifanya na mipango yote hii ya maandalizi ya mechi zetu za ugenini na nyumbani ambayo tunazifanya, yote yanaelekeza how serious Young Africans tupo msimu huu kuhakikisha tunacheza hatua ya robo finali. Hofu ya historia hii iliyopita hii ipo na tunaiheshimu hiyo historia, lakini this season tumejiandaa vizuri sana tucheze quarter final ya kombe la shirikisho. Hii siku ya Jumapili hii ambayo tutacheza mchezo wa Mazembe na Young Africans pale Benjamin Mkapa, tumeipa jina maalum. Hii siku ya Jumapili tumeipa jina maalum, na hii ndugu yangu, hii siku tutaiita Wananchi Super Sunday. Siku ya mchezo wa TP Mazembe tutaiita hii siku Wananchi Super Sunday, sababu ndiyo mchezo mkubwa barani Afrika kwa siku ya Jumapili. Hakuna mchezo mwingine wowote Afrika itatazama zaidi ya mchezo huu. Fuatilia ratiba utaona hakuna mchezo mwingine mkubwa siku ya Jumapili barani Afrika zaidi ya huu wa Young Africans na TP Mazembe. Kwa hiyo huo tunauita Wananchi Super Sunday. Kwa hiyo kata tiketi yako pale, unajua kabisa unakwenda kwenye Super Sunday ya wananchi. Na mashabiki wetu lazima waelewe kwamba hizi juhudi za uongozi wa Young Africans kufuzu kwenye hatua ya makundi kwenda kwenye robo finali ni juhudi ambazo zinawahitaji sana mashabiki wetu kuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuishangilia timu yetu. Mara ya mwisho tunacheza pale dhidi ya Club Africain tulipata matokeo ya suluhu bila bila. Mashabiki walitoka kwa huzuni, simanzi, maoni yakawa mengi. Na kama club kubwa inatakiwa irespond very positive, tukarespond very positive, tukaenda kushinda ugenini. Kwa hiyo this time tunajua umuhimu wa kushinda uwanja wa nyumbani. Lakini tunawahitaji sana sana mashabiki wetu kwenye hii Super Sunday. Tunawahitaji sana wananchi waje kwa ajili ya kushangilia, kwa ajili ya kuhamasika na kuwapa morali wachezaji wetu waweze kufanya vizuri. Nimeona tayari mashabiki wa Young Africans kutoka mkoa wa Mwanza wakiwa wameshaanza kuorganize mpango wa safari wa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa Mazembe. Kwa hiyo niwaombe pia mashabiki wa Young Africans kutoka mikoa mingine, ili Mwanza iko mbali, mikoa hapa ya karibu, tuanze kuona pia na wao hamasa zao wakianza kujiorganize kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huu wa TP Mazembe. Ni mchezo mkubwa sana wa klabu yetu na ni mchezo ambao tukipata alama tatu za kwanza nyumbani zatujengea confidence kubwa kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, na nyie niwakaribishe kwenye Super Sunday ya wananchi, na mchezo huu kutakuwa kuna vitambulisho maalum. Na mwanzo niliwapa tangalizo hapa. Kwa hiyo nitakuwa nafuatilia. Kuna vitambulisho maalum vya kuingia kwenye mchezo huu. Kwa hiyo na nyie nawakaribisha sana kwenye mchezo huu. Najua sisi mashabiki wa Young Africans na nyie kwa pamoja tunaitakia mema nchi yetu ya Tanzania, na kufanikiwa kwa Yanga ni kufanikiwa kwa Tanzania, lakini pia na nyie mnapata sasa platform ya kuendelea kusafiri. Na ndugu yetu hapa ndo mara ya kwanza naye atakwenda Tunisia, kwa hiyo timu ikifuzu kwenda mbele na nyie mnapata sasa mileage ya kujua kupata exposure zaidi ya mpira wa Afrika. Kwa hiyo nakaribisha maswali matatu kama yapo kabla hatujafunga mkutano wetu tukajiandaa na safari ya kuelekea Tunisia. Maswali matatu kama yapo, ndugu zangu waandishi wa habari.